Nasikia watu wanapiga kelele. Mnasema nini? Sasa nyamaza. Nichukue simu yangu nikupige picha sasa wewe nakuombea alafu utaonekana.
Rudisha boys nyuma, kwa wakubwa wakae katikati, wadogo wapeleke mbele. Unapata boys, tuseme boys wataenda hawa wakubwa, wasichana wanakaa katikati.
Boys wote wakae nyuma.
Boys wote wanakuwa back.
Boys, hebu tuende nyuma. Boys. Kama hii ni boys, tuende nyuma. Toka nyuma. Na wale watoto wadogo walete hapo mbele.
Kwa ile benchi ya chini kabisa.
Simama wewe si mdogo. Rudi hapa mbele.
Wale wengine wataingia. Tuchane.
Kuanza ibada yetu, tusimame na tuombe. Mungu wetu na tena Baba yetu, tunakushukuru asubuhi ya leo. Tazama Bwana, umetulinda wiki yote na Bwana imekupendeza asubuhi ya leo tukaweze kuingia katika nywani mwako Bwana. Tunapoenda kuanza ibada hii, tunaomba ututangulie Bwana, uanze nasi kwa vipindi vyote vilivyo mbele yetu Bwana, hadi tutakapotamatisha. Tunaomba uwepo wako uwe nasi, ni kwa ajili ya utukufu wako e Bwana, na ni katika jina la Yesu tunamuinua mnenaji, tunainua hata viongozi watakao Bwana ongoza ibada hadi mwanzo hadi mwisho, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Tupate wimbo.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba wimbo namba 288.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama. Haleluya, ndiye mwamba, hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, Chorus moja, alafu na moja ya kujiabudu, kila mtu ajiombee, alafu tuendelee na ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Mambo yako Baba si ya kawaida. Mambo yako si ya kawaida. Mambo yako Baba si ya kawaida. Mambo yako si ya kawaida. Baraka zako Baba si za kawaida. Baraka zako si za kawaida. Wokovu wako Baba si wa kawaida. Mambo yako si ya kawaida. Shuhuda zako Baba si za kawaida. Mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Mambo yako Baba si ya kawaida. Mambo yako si ya kawaida. Shuhuda zako Baba si za kawaida. Mambo yako si ya kawaida. Sifa zako Baba si za kawaida. Mambo yako si ya kawaida. Baraka zako Baba si za kawaida. Mambo yako si ya kawaida. Wokovu wako Baba si ya kawaida. Mambo yako si ya kawaida. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna tumaini kama lako, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna wokovu kama wako, hakuna kama wako, hakuna wokovu kama wako, hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo,
Kila mtu ajiombee.
Shukuru maana umekuwa mwema katika maisha yetu. Tazama Bwana, tuko mbele zako kuleta maombi yetu kwako. Tunapoanza ibada hii Bwana, ukapate kuwa pamoja nasi, endelea kutulinda, endelea kutusaidia na hata kutuonekania wale ambao wako njiani Bwana kuelekea mahali hapa ni kwa ajili ya huduma yako Mungu wa Mbinguni kaharakisha hatua zako, ili Bwana tunapoanza tukaanze na wewe. Wacha Roho wako akashuke, mnenaji anaponena Bwana tukapate kuona kitu kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunapenda kukushukuru kwa mara nyingine. Bwana, tunapoanza ibada yetu anza nasi hadi tutakapotamatisha, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Twende katika vitabu vyetu vya sala ukurasa wa pili. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na ya wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake, tuwarithi wa baraka za Mungu. Tumefanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Msiogope enyi kundi ndogo, maana Baba yenu amependa kuwapeni ufalme. Nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa Mungu na nimekukosea wewe pia, sistahili hata kuitwa mwanawe. Basi tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Sote. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakikaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imeelemewa na dhambi. Turehemu ye Bwana, usituhesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu huwa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa ajili ya utukufu. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote, aliyefanyika mwanadamu. Utukufu kwa Roho Mtakatifu kutuisha Bwana Mungu wetu milele. Haleluya. Tukaweze kushirikiana huo wimbo wa furaha Jubilant Deo. Nitapita milango ya hekalu lake kwa shukrani, naingia nywani mwake kwa kusifu. Nitasema, hii ndiyo siku Bwana aliyoifanya, nitafurahi kwa kuwa amenipa furaha. Amenifurahisha, amenifurahisha. Nitashangilia kwa kuwa amenipa furaha. Amenifurahisha, amenifurahisha. Nitashangilia kwa kuwa amenipa furaha. Amen. Tuendelee kusimama kwa ajili ya Zaburi iliyoamriwa kwa ajili ya siku ya leo. Zaburi iliyoamriwa kwa ajili ya siku ya leo ni Zaburi ya 147, Psalms 147, kuanzia mstari wa kwanza hadi 12. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Haleluya, msifuni Bwana, maana ni mwema kumwimbia Mungu wetu, maana kuwapendeza kusifu ni kuzuri. Bwana ndiye aliyejengea Yerusalemu, wakusanya waliotawanyika wa Israeli, waponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Huhesabu idadi ya nyota, huzipa zote majina. Bwana wetu ni mkuu wa mwingi wa nguvu, akili zake hazina mipaka. Bwana huwategemeza wenye upole, huangusha chini wenye jeuri. Mwimbieni Bwana kwa kushukuru, mwimbieni Mungu wetu kwa kinubi. Huzifinika mbingu kwa mawingu, Hutengenezea nchi mvua na kuemesha majani milimani. Humpa mnyama chakula chake, wanakunguru waliao. Hupendezwa na nguvu za farasi, wala hairidhi miguu ya mtu. Bwana huwaridhia wao wamchao na kuzitarajia fadhili zake. Msifu Bwana, e Yerusalemu, msifu Mungu wako, e Sayuni. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni hivyo. Tupate wimbo.
Tutaimba wimbo namba 148. Twende kwa Yesu. Twende kwa Yesu. Basi tukae tusikize somo letu la kwanza. Tutasoma kutoka kitabu cha Mwanzo 8 kuanzia mstari wa 19 hadi mstari wa 21. Mwanzo 8 mstari wa 19 hadi mstari wa 21. Natumai tumepata. Genesis chapter 8 verse 19 to 21. Kila mnyama na kila kitambacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akamtoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena baada hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndilo neno la Mungu. Somo la pili Somo la pili napatikana katika Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 21 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Injili ya Yohana mlango wa 21 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanieli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Na Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto na makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njooni mfunge kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, unani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautoa mkate, akawapa na samaki vivyo hivyo. Hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Hili ndilo neno la Bwana.
Asante sana ndugu Kamba. Tukaweze kupata watoto wa Sunday School waje hapa mbele na presentation yao tukiwaombea.
Genesis chapter 1 verse 1. It says in the beginning, God made heaven and earth. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Ni uchawi? Hapana, nimekataa kabisa. Ni uganga? Hapana, nimekataa kabisa. Ni ukora? Hapana, nimekataa kabisa. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi? Ni pombe? Hapana, nimekataa kabisa. Ni sigara? Hapana, nimekataa kabisa. Ni kuchonga? Hapana, nimekataa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nina shairi. Mimi ni mkulima, mimi ni mzabibu mwema, na Baba yangu ni mkulima. Tawi lisiyozaa ndani yangu alikata na kuliondoa. Asanteni. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Piga makofi vizuri.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Philippians chapter 4 verse 4. It says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice."
The Lord always, and again I say rejoice, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice, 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 and again I say rejoice.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Proverbs 12 verse 1. It says, "A lie has a short life, but the truth lasts forever." Praise God. Praise God once more. I have a memory verse for the book for John 11:35. He says, Jesus wept.
Tuombe kwa ajili ya watoto wetu, tukaweze kunyosha mikono yetu mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kukushukuru asubuhi ya leo. Tazama Bwana, watoto ni baraka na Bwana ni kanisa la kesho. Napenda kuwainua mwako mikononi, e Bwana, kwa ajili ya uzima na uhai wao. Endelea Bwana kuwahudumia kama watoto wadogo. Bwana, wana mahitaji yao ya namna ya kipekee. Nami Baba, ombi langu uwajalie uzima, uendelee kuwakuza katika njia ya kukujua. Asante Bwana, maana unawapatia nafasi wanaabudu katika ibada yao ya Sunday School Bwana, na tena wanaabudu nasi katika ibada hii ya Kiswahili, ili Bwana wakaweze kujua kukaa katika nyumba yako. Nami nawainua mwako mikononi kwa ajili ya mahitaji yao, ukapate kukutana nayo. Bariki wazazi wao, bariki Bwana kila siku Bwana wanapotoka wazazi wao kwenda kwa ajili ya kutafuta mkate wa siku. Bwana, watoto hao wasikose mahitaji yao, wasaidie Bwana, wengi wakiwa shuleni, naomba uzima, naomba amani kwa ajili yao. Endelea Bwana kuwawezesha, ondoa Bwana pepo ya kutoshika masomo na magonjwa na mambo ambayo yaliyo kinyume na maisha yao. Endelea Bwana kuwatenganisha nao, ili Bwana ni kwa ajili ya utukufu wako ukapate kujitawalia wewe kwa ajili ya uzima wao.
Bwana, enenda nao wiki hii wanapoanza, ikawe ni wiki ya baraka na siku zote za maisha yao. Nami ni katika jina la Yesu ninawabarikisha mikononi mwako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukapate mothers na wimbo wao, alafu kina baba wajitayarishe. Mtafuteni Bwana, anapatikana, yeye anapatikana, yeye anapatikana.
Kumbe Josephine, hapo kuna jibu kwa mapua. Sababu ya mayai, si ndio? Sababu ya mayai.
Na hiyo sauti ya leta. Na mwanzo kwa Aha. Bwana Mungu.
Kwa Yesu, Yesu Mwokozi wetu,